Assalamu alaikum, ikiwa ni Jumatatu nzuri kabisa, Jumatatu safi kabisa, mwanzo wa wiki, ikiwa ni Blue Monday wenyewe wanaiita, mwanzo wa wiki tunaanza tukiwa safi kabisa, murua. Jambo la kwanza na la msingi kabla ya kuendelea kwenye dondoo za michezo kupitia Lokoma TV, yani kusubscribe kwako ndipo kutakufanya wewe upate habari zote za kimichezo na kiburudani. Sasa kabla ya kuendelea mbele na kujuzana kilichotokea weekend hii, lazima kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana Mwenyezi Mungu pekee ndio anayetakiwa kushukuriwa. Bila ya yeye leo hii tusingeweza kukutana katika dondoo. Pengine ningekuwa niko zangu nimelazwa hospitalini, au pengine ningekuwa nipo tayari nishazikwa kaburini. Jambo moja Mwenyezi Mungu anasema katika majambo mema kabisa, kuwa na imani ya kwamba kuna siku ya mwisho. Tukienda direct kwenye masuala ya dondoo, tukitoka huko, tunajua kilichotokea Jumamosi, tunajua kilichotokea Jumapili, na leo ni Jumatatu. So tukianza kwanza kabisa mapema na kilichotokea siku ya Jumamosi. Jumamosi Young Africans mfupa ulikuwa ni mgumu kwake na akashindwa kuutafuna. Ikamaliza gemu dhidi ya MC Alger ikawa ni bila bila, ambapo pale kwenye kundi lake inakuwa ni 10-9-8-5. Nikiwa na maanisha ya kwamba Al Hilal Omdurman akiwa na pointi 10, MC Alger akiwa na pointi 9, Young Africans akiwa na pointi 8, na wa mwisho TP Mazembe, Tot Deportat de Mazembe akiwa na pointi ya mwisho ambaye ni 5. So unaweza ukaona kabisa game iliweza kuishia kwa bila bila, bila ya kufungana. Waarabu waliweza kudefense kweli kweli, waliweza kupaki basi. Young Africans walijaribu ya kufanya waliofanya, walitumia nguvu kubwa kabisa kuweza kufanikisha kupata matokeo, lakini wapi, haikufanikiwa. Lakini sasa kwenye mitandao ya kijamii na baadhi ya watu, au unajua unajulikana kabisa utani baina ya mashabiki na viongozi wa timu hizo mbili, Simba Sports Club pamoja na Young Africans, umekuwa ni mkubwa na wamekuwa wakitaniana, watani wa jadi wenyewe wanajiita. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe aliweza kuposti moja kati ya msimamo wa mwaka juzi, I think so, ambapo Young Africans waweze kufanikiwa akafika finali akiwa shirikisho, na huo msimamo ulisoma kwamba CAF Confederation Cup, Young Africans alikuwa yuko Group D, ambapo Yanga aliweza kuongoza kundi kwa pointi 13 akifuatiwa na US Monastir akiwa na pointi 13, ambapo Asril Bamako alikuwa na pointi 5, alafu TP Mazembe alikuwa na pointi 3. Sasa Ally Kamwe baada ya kuonyesha huo msimamo akaamua kuandika kwamba hakuna kipya huko mavumbini, standard ya nchi ni fainali, naamini hili halihitaji kupigana kelbu za uso kueleweka, akiamua kuwatupia jirani zake. Inajulikana kwamba jirani zake waliweza kwenda robo fainali mapema kabisa kabla ya gemu yao ya Jumapili kuweza kuicheza na kufanikiwa kushinda bao 2-0. Kabla ya kwenda huko kwa Simba Sports Club, lakini pia akaendelea ukiachana na Ally Kamwe, Privaldinho akaamua naye kuposti. Ameposti picha yake akiwa na medali ya fainali ya mshindi wa pili ya silver ya shirikisho, huku akiandika robo fainali ya shirikisho sio kitu cha kutupigia makelele. Huku akiwa amewapointi jirani zake, robo fainali ya shirikisho sio kitu cha kupiga makelele. Lakini kabla ya hapo, baada ya game kuisha, Ahmed Ally, afisa habari wa Simba Sports Club, siku ya Jumamosi aliweza kutoa akasema kwamba robo fainali mfululizo ya klabu bingwa sio kwa kila timu, akiwa anawapiga dongo na yeye jirani zake, yani kwamba robo fainali ya klabu bingwa sio kwa kila timu ambaye ndo ataweza kufanya hivyo mfululizo. Aliweza kuandika kupitia mtandao wake wa Twitter, ama kwa sasa unaitwa X. Aliweza kuandika hicho kitu, lakini pia akaposti kwenye Instagram account yake. Unaweza ukaona utani wa jadi ulioendelea hapo. Lakini tukirudi siku ya Jumapili, lakini pia kabla ya kwenda siku ya Jumapili, Privaldinho aliweza kuposti moja kati ya video ya shabiki akiwa anaongea, Lakini pia pale chini aliweza kuandika caption akisema kwamba asiyeshukuru kwa kidogo anaweza akapewa kikubwa akakufuru. Tushukuru kwa kila tunalotendewa, wananchi sisi ni washindi, tutafurahi tena. Ukiupenda mpira unafahamu wazi maumivu ni sehemu ya ladha ya soka. Lakini pia akaendelea kusema wananchi tuendelee kujisajili ili klabu yetu iwe imara kiuchumi. Hiyo ni moja kati ya inajulikana kwamba Young Africans ni moja kati ya timu ambayo imeingia kwenye masuala ya mfumo wa mashabiki zake. So siwezi kuongelea swala kama hilo. Sasa tukitoka hapo tukienda zetu direct siku ya Jumapili ambapo Simba Sports Club aliweza kuibuka kwa bao 2-0. Tukiachana na Young Africans, yaliyotokea Jumamosi yametokea. Young Africans amesalia nchini, ameshindwa kuendelea hatua ya robo finali, kila mtu anaugulia maumivu kivyake. Tukirudi kwa Simba Sports Club, Simba Sports Club ameweza kufanikiwa kushinda bao 2-0 ambao ni jana hiyo Jumapili, huku mabao yake yakifungwa na Kibu Dennis pamoja na Leonel Ateba. Baada ya kushinda, Simba Sports Club wanaweza kufanikiwa kuongoza kundi, na baada ya kuongoza kundi inaweza kuwa ni big advantage kwa upande wao, maana wataenda kuanzia ugenini, na wakienda kuanzia ugenini wakirudi nyumbani sasa wanafanya yale ambayo wameyazoea kuyafanya kwa Benjamin William Mkapa, kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Sasa tukitoka hapo, kuna moja kati ya wenyewe Waswahili wanakuambia kwamba kimasihara masihara, lakini unaweza ukakuta mtu anafanikisha. Kibu anaweza kutuletea kiatu cha mfungaji bora kimasihara masihara tu, kwa sababu mpaka sasa kuna upande wa shirikisho anayeongoza mtu wa kwanza kwa magoli ana magoli 5, ambaye ni Ismail Belkacem ambaye ana mabao 5, ambaye akifuatiwa na Feanyai Ehemekwele ambaye ana mabao 4, lakini pia anakuja Fakhiruddin bin Yusuf ambaye ana mabao 3, alafu anakuja Kibu Dennis naye akiwa ana mabao 3. So kimasiara masiara tu watu wanaweza wakaona mdharau, lakini anaweza akafanya lolote na kiatu kikaweza kikaja. Kimasiara masiara. Hiyo hatuwekei kwamba ni 100%, lakini kwa uwezo wa Kibu na Kibu pia performance yake anayoionyesha mbele ya kuisaidia Simba Sports Club, anaweza akaleta. Ndio maana tukasema anaweza, lakini sio kwamba ataleta, anaweza. Hivyo ni vitu viwili tofauti. So tukitoka huko tukirudi kwenye msimamo wa kimataifa ambao timu 10, naweza nikatoa idadi ya timu 10 japokuwa timu hapa ziko 30, lakini tunaweza tukaanza kwa timu 10 ambapo msimamo wa Afrika wa kimataifa wa timu bora anaongoza Al Ahly kama kawaida, tunamjua Mwarabu, ambapo ana 73 points, huku akifuatiwa na Esperance de Tunis ambaye ana pointi 57, huku akifuatiwa na Mamelodi Sundowns ambaye ana pointi 52, huku akifuatiwa na Zamalek ambaye ana pointi 42, huku akifuatiwa na Wydad ambaye ana pointi 39, huku akifuatiwa namba 6 Simba Sports Club ambaye ana pointi 38, huku akifuatiwa na USM Alger ambaye ana pointi 37 akishika nafasi ya 7, lakini nafasi ya 7 ikiwa imeshikwa na watu wawili, maana RS Berkane naye ana pointi 37, huku Young Africans akishika namba 10, ambapo namba 9 yake ilikuwa ni CR Belouizdad akiwa na pointi 36, Young Africans akiwa na pointi 34. Hiyo ndo 10 bora kwa upande wa Afrika, kwa timu bora. Tukiachana na huko, tukirudi sasa kwa wachambuzi kuongelea gemu ya Jumamosi pamoja na gemu ya Jumapili. Sasa upande wa gemu ya Jumamosi, moja kati ya wachambuzi aliweza kumkosoa Kennedy Musonda, na mchambuzi mwenyewe ni Hans Raphael, anajulikana ni mchambuzi wa wapi, so sina haja ya kumention. Aliamua kuandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliandika kwamba leo aliwafanya Yanga wacheze pungufu uwanjani, muda mwingi alionekana kama kivuli. Lakini akaendelea kusema huoni mbio, mkimbio na ujuzi wake.
kuna muda unajiuliza yuko wapi yule Musonda wa timu ya taifa ya Zambia. Lakini pia akaendelea kusema mchezaji unaweza kuzingua dhidi ya Dodoma na JKT ila sio mechi ya Kafu. Today he was a poor, absolutely poor, akiwa anamaanisha kwamba leo alikuwa yani hayuko kabisa vizuri, yani ni sawa sawa, yani hayuko kabisa vizuri. Sasa kwa upande wangu mimi ningependa kuwauliza, je, mnakubaliana na alichosema mchambuzi wa michezo Hans Raphael kupitia ukurasa wake wa Instagram? Je, kama haukubaliani naye, kama unakubaliana naye, unaweza uka-comment hapo chini ukatuambia maoni yako kupitia Lokoma TV na sio sehemu nyingine yoyote, maana ndio sehemu pekee ambayo unaweza ukajipatia masuala yote ya kimichezo na kiburudani. Tukitoka huko tukirudi zetu barani Ulaya, ligi imezidi kupamba moto, ligi imezidi kutaradadi, ambapo Jumamosi kulichezwa game nyingi sana. Ambapo tukirudi kwenye ligi ya Uingereza, Newcastle aliweza kukipiga dhidi ya Bournemouth, ambapo Bournemouth aliweza kuibuka kwa bao 4-1 akiwa yupo ugenini. Lakini Brentford dhidi ya Liverpool, mabao ya jioni kabisa Liverpool aliweza kushinda, ambayo ya Darwin Núñez, ambayo bao hizo zilikuwa ni 2-0. Lakini pia Leicester City dhidi ya Fulham, Fulham ameendeleza kama kawaida yake, ameshinda bao 2-0. Lakini West Ham United dhidi ya Crystal Palace, Crystal Palace aliweza kushinda 2-0. Arsenal dhidi ya Aston Villa, Arsenal bado wamekuwa wakipitia wakati mgumu, wameweza kusuluhu akiwa yuko nyumbani na Aston Villa ya bao 2-2. Lakini tukitoka huko tukienda La Liga, Girona dhidi ya Sevilla, Sevilla aliweza kushinda bao 2-1. Lakini Leganes dhidi ya Atletico de Madrid, Leganes aliweza kushinda bao 1-0. Lakini pia Real Betis dhidi ya Deportivo Alaves, Deportivo Alaves ameweza kushinda bao 3-1. Lakini pia Getafe dhidi ya Barcelona ambayo iliweza kutoa sare ya 1-1. Tukirudi pale mjini Italy, Bologna dhidi ya Monza, Bologna aliweza kushinda bao 3-1. Lakini Juventus dhidi ya AC Milan, Juventus aliweza kushinda bao 2-0. Atalanta dhidi ya Napoli, Napoli aliweza kushinda bao 3-2. Lakini pia tukirudi pale Bundesliga, Bayern Munich ameweza kushinda 3-2 dhidi ya Wolfsburg. Lakini pia FC Heidenheim na St. Pauli, St. Pauli aliweza kushinda bao 2-0. Holstein Kiel na Hoffenheim, Hoffenheim ameweza kushinda bao 3-1. VfB Stuttgart pamoja na Freiburg, Stuttgart ameweza kushinda bao 4-0. VfL Bochum na RB Leipzig wameweza kusuluhu ya bao 3-3. Lakini Bayer Leverkusen dhidi ya Borussia Mönchengladbach, ambao Bayer Leverkusen ameweza kushinda 3-1. Lakini Ligi 1, Paris Saint-Germain ameweza kushinda bao 2-1 dhidi ya Lens. Lakini pia Rennes Brest, Rennes ameweza kupigwa bao 2-1 dhidi ya Brest. Lakini Lyon dhidi ya Toulouse wameweza kutoa bao ya 0-0. Lakini tukitoka kwenye matokeo ya Jumamosi kwa gemu ambazo zilizochezwa Jumamosi, tunaweza tukarudi kwa gemu ya Jumapili, ambapo Jumapili pale Premier League kulikuwa kuna Everton dhidi ya Tottenham, ambapo Everton amechezea kichapo cha bao 3-2. Lakini pia kulikuwa kuna Manchester United dhidi ya Brighton. Brighton ameweza kumchakaza Manchester United akiwa yuko nyumbani kwa bao 3-1. Lakini pia Nottingham Forest dhidi ya Southampton. Nottingham Forest ameendeleza ubabe wake. Licha ya kudharaulika, lakini ameendeleza ubabe wake. Ameweza kumchapa Southampton bao 3-2. Lakini pia Manchester City, ikumbukwe kwamba isharudi on form na ishaamka sasa, inaendeleza kichapo kama kawaida, ambapo Manchester City ameweza kumchakaza Ipswich Town, hasira zake kazimalizia hapo, maana ameshinda bao 6-0. Lakini pia La Liga, kwa upande wa La Liga, Athletic Club dhidi ya Celta Vigo. Celta Vigo alikuwa yuko nyumbani. Athletic Club ameweza kushinda bao 2-1. Athletic Club, ikumbukwe game ya mwisho kabla ya kucheza hii aliweza kulose, na game hii amerudi na ameamua kushinda. Real Madrid dhidi ya Las Palmas, Real Madrid ameweza kushinda bao 4-1. Osasuna dhidi ya Rayo Vallecano, Osasuna na Rayo Vallecano wametoa sare ya 1-1, lakini Valencia dhidi ya Real Sociedad, Valencia ameweza kushinda 1-0, cha uchungu wenyewe wanakita. Lakini pia tukirudi Serie A upande wa Italy, Fiorentina dhidi ya Torino, Fiorentina ameweza kushinda bao 1, kumradhi, ameweza kutoa sare ya bao 1-1. Cagliari na Lecce, Cagliari ameweza kushinda bao 4-1 dhidi ya Lecce, lakini Parma dhidi na Venezia, Parma na Venezia ameweza kutoa sare ya 1-1, lakini Hellas Verona pamoja na Lazio, Lazio ameweza kushinda bao 3-0, lakini Inter Milan dhidi ya Empoli, Inter Milan ameweza kushinda bao 3-1. Lakini tukienda pale Bundesliga, Union Berlin dhidi ya Mainz, Union Berlin ameibuka kwa bao 2-1, lakini Werder Bremen dhidi ya Augsburg, Augsburg ameweza kushinda kwa bao 2-0. Lakini tukienda Ligue 1, Saint Etienne na Nantes wameweza kutoa sare ya 1-1. Angers dhidi ya Auxerre, Angers ameweza kushinda bao 2-0, lakini Reims dhidi ya Le Havre wameweza kutoa sare ya 1-1, lakini Marseille dhidi ya Strasbourg, Marseille ameweza kutoa sare na Strasbourg, sare ya bao 1-1. Tukirudi baada ya mechi hizo, tukirudi kwenye msimamo wa ligi, ligi zote ambazo nimeweza kuzimention hapo mechi zake, ambapo tukianza na Premier League, msimamo wa ligi wa timu tano za juu. Timu tano za juu ni Liverpool ambaye anaongoza kwa pointi 50, lakini anafuatiwa na Arsenal ambaye ana pointi 54, lakini akifuatiwa na Nottingham Forest. Tukianza na namba 1 pale akiwa ameshika Liverpool ana pointi 50, lakini akifuatiwa na Arsenal akiwa ameshika ameshika nafasi ya pili kwa pointi 44, lakini akija namba 3 Nottingham Forest akiwa na pointi sawa na Arsenal ambazo ni 44, lakini namba 4 akiwa ni Manchester City akiwa na pointi 38 na namba 5 akiwa Newcastle United. Lakini tukitoka hapo kwenye top 5 ya ligi ya Uingereza, tukienda kwenye top 5 ya ligi ya La Liga, Real Madrid ameweza kushika nafasi ya kwanza akiwa na pointi 46, akifuatiwa na Atletico Madrid akiwa na pointi 44, akifuatiwa na Barcelona akiwa na pointi 39, lakini akifuatiwa na Athletic Club ambaye ni nafasi ya 4 ikishikiliwa na kwa pointi 39 akiwa sawa na Barcelona, lakini namba 5 ikishikwa na Villarreal ambao wana pointi 30. Lakini tukitoka hapo tukienda kwenye Bundesliga, Bayern Munich anaongoza kwa pointi 45, lakini ikifuatiwa na Bayer Leverkusen wakiwa na pointi 41, ikifuatiwa namba 3 na Eintracht Frankfurt ambao wana pointi 36, lakini namba 4 ikishikwa na VfB Stuttgart ambao wana pointi 32 na namba 5 ikishikwa na RB Leipzig ikiwa ina pointi 31. Tukitoka hapo tukimalizia kwa ligi ya mwisho ambayo ni ligi 1, table inasoma Paris Saint-Germain akiwa anaongoza kwa pointi 46, lakini Marseille akiwa na pointi 37, lakini Lille akiwa na pointi 32, ambapo namba 4 imeshikwa na AS Monaco akiwa na pointi 31, alafu namba 5 ikishikwa na OG Nice wakiwa wana pointi 30. Hivyo ndivyo misimamo yote ya ligi kubwa barani ikiwa inasomeka. Siku zote katika maisha usikate tamaa, endelea kutafuta, maana Mwenyezi Mungu yupo pamoja na sisi, maana wakati wake ndio wakati sahihi pekee. Maana Mwenyezi Mungu ndo anajua lini utakuja kufanikiwa, lini utakuwa na maisha bora. Maana walio wengi ambao waliokuwa wakitafuta basi wakaendeleza hustling za kutafuta, basi Mwenyezi Mungu huwawezesha. Maana Mwenyezi Mungu anasema jitihada yako ndio itakufanya wewe ufanikiwe.
Na riski siku zote inaenda kwa mahesabu. Unaweza ukasema bwana, mimi leo ndo ishapita, alafu ukajikuta dakika za jioni kabisa Mwenyezi Mungu anakupatia riziki yako. Tusikate tamaa, tuendelee kutafuta. Ulikuwa nami bin_Yusuf. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Lokoma TV, maana ndo sehemu pekee ya kujipatia habari zote za kimichezo na kiburudani. Na hii ilikuwa ni Dondoo. See you until the next time.